Ile message ikafikia kila mmoja kwa wakati wake. Kila mmoja kati ya wale wanawake watano akaanza kufikiria Tafa anamaanisha nini? Anamaanisha kuwa yeye ndiye mwanamke anayependwa na Tafa, lakini ni mke wa mtu kama Tafa alivyosema kwenye Family Day. Message ikazua maswali mengi kwenye kila kichwa cha mwanamke kati ya wale wanawake wote watano. Jumatatu ilipofika asubuhi, Tafa alikuwa ndio wa kwanza kufika ofisini, kitu ambacho si kawaida yake. Mara zote Tafa amekuwa ndio mtu wa mwisho kufika kazini. Baada ya muda akafika Boke, mmoja kati ya wale wanawake wanne ambao ni wakubwa kwa Tafa, na Tafa amekuwa akiwaheshimu kama dada zake. Boke alipoona gari ya Tafa nje ya ofisi, moja kwa moja akaingia mpaka ofisini kwa Tafa. Alipofika tu akamuuliza Tafa, sijaelewa meseji yako uliyonitumia. Tafa akamwambia, Daboke, wewe ni mtu mzima, ukiitafakari hiyo message iko wazi, inaeleweka, tena inaeleweka kiurahisi sana. Nikuombe uitafakari, utaielewa tu. Lakini nikuombe pia, wakati unaitafakari jambo hili liwe siri yako, usimueleze yeyote hapa ofisini tafadhali. Boke akabaki amepigwa na butwaa kama asiyeamini anachokisikia kutoka kwa Tafa. Boke akamwambia Tafa, lakini Tafa kabla hajamaliza mlango ukafunguliwa, akaingia Aziza. Alipoingia tu Boke akazuga akasema, anyway, kazi njema. Aziza akamsalimia Boke, Boke akaitikia, kisha akatoka nje ya ofisi ya Tafa. Aziza akamwambia Tafa, sijauelewa ujumbe wako, unamaanisha nini? Tafa akamwambia, ujumbe unaeleweka Aziza, labda kama unachotaka ni kuthibitisha na si kuelewa. Aziza akauliza kivipi? Tafa akamwambia, ingekuwa kusema ni rahisi nisingeliweka moyoni muda wote huo. Aziza, naomba nistiri, usimueleze mtu yoyote hapa ofisini hili jambo, please, please, please. Aziza akamwambia Tafa, are you serious? Mimi ni mke wa mtu. Ghafla mlango ukagongwa hodi, akaingia Sandra. Alipoingia tu akaanza kufoka, heshima ni kitu cha bure, wewe na Aziza wote mkabaki kimya, huku Aziza akimshangaa Sandra.
MwambaFix.